Stand up. Tanzania stand up. Tanzania stand up. Tutashinda. Tutashinda. You know why tutashinda Watanzania? Mnajua kwa nini tutashinda? Tutashinda kwa sababu sauti ya umma ni sauti ya Mungu. Kama dada wa taifa, na ushauri kwa chama cha CCM. Yaani ushauri wangu kwa chama cha CCM, fanyeni vitu viwili. Cha kwanza, kubalini reforms. Kubalini reforms. Sababu hichi ndio kitu ambacho nchi nzima kinataka. Na hii ni haki. Ni haki ya Watanzania. Watanzania wana haki ya kuchagua chama wanachokitaka, rais wanayemtaka na wabunge wanaowataka. So cha kwanza, kubalini reforms. Labda hata zinaweza zisiwe zote ambazo watu wanazitaka kama ambavyo kaongea Gwajima, lakini toeni reforms. Cha pili kwenu CCM, cha pili, na hiki ni cha muhimu sana, rudieni tena mchakato wa kupata mgombea wa CCM. This time mchakato ufate process, ufate katiba ya CCM. Rudieni hivyo vitu viwili nyinyi kama chama, maybe you'll be able to save your party. Lakini hii ya kwamba mnaonesha nchi kwamba hata huko CCM kwenyewe hamjali katiba, hamjali process, hamjali haki. Sasa huku kwenye nchi, kwenye serikali mtakuja kufanya nini kama kwenye chama chenu tu kuna udikteta? So fanyeni hivyo vitu viwili, toeni reforms, alafu rudieni pia uchaguzi wenu. Rudieni pia uchaguzi wenu wa kupata mgombea. This time ufanyike kwa haki. Na Kikwete msimwalike, msimwalike wala sije. Kikwete ni adui, ni adui wa CCM. Kikwete ni adui mkubwa wa CCM, lakini pia ni adui mkubwa wa nchi ya Tanzania. Tuko hapa leo, nchi inadai reforms. Hiyo yote ni Kikwete.